Mzee Shabani, kwema kabisa.
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu. Salama kabisa, kila kitu kinaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Baki masaa tu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tena siku nyingine.
Maandalizi yetu tunashukuru Mungu na mechi ambayo tulikuwa tumejipanga kwa sababu ya kupata matokeo ni mechi ya tarehe 3. Mechi ile ya tarehe 29 nadhani ilikuja kama dharura kwa sababu hatukutegemea kama tutakutana na wao, lakini tulitegemea tukutana na timu zingine ambazo zilikuwa kuna mashindano kama vile Mlandege au nani au mwingine yoyote, lakini mwisho wa siku tumekuja kukutana na wao, lakini tumecheza tumepata matokeo, lakini tageti yetu na mikakati yetu yote ni mechi ya tarehe 3 na tarehe 3 ndio kesho.
Furaha itaendelea ama furaha zinakatia siku ya kesho?
Malengo yetu kupata furaha, na ndio maana nikakwambia tulijiandaa na hiyo mechi mapema. Iwapo kutakuwa na mchezo uliokuwa bora wa fair play bila ya milolongo milolongo wala kuna kona, tunapata matokeo. Mimi sina hofu na matokeo sababu timu ya Simba imekamilika kila sehemu. Kwa hiyo mimi pressure na matokeo kwa upande wangu sina.
Marefa aliyotangazwa siku hii ya leo na afisa habari wa bodi ya ligi ni kutoka Morocco na wote wanatokea pale Morocco. Wengi mashabiki wa Simba baadhi wanadauti ya kuwa marefa wale sio kama hawaamini, tofauti na refari ambaye alichezesha pale dabi ya Zanzibar.
Ujue sisi wasiwasi wetu mmoja tu, refa yote anaweza kuchezesha, hata mtu akimchukua shemeji yake achezeshe. Sisi tunachohitaji sheria 17 zitumike. Zikitumika sheria 17 na sina ndo tunasema mpira unachezwa. Nadhani Zanzibar mmeona kuna baadhi ya vitu ambavyo vilivyofanyika, sio kwa sababu tulipata matokeo, lakini tumeona kuna baadhi ya vitu mwamuzi ambavyo alivyofanya kila mtu karidhika, hata kama kulikuwa kuna alafu zingine za kutoa kadi, labda mwamuzi ndio kutoa kadi na angesema aende kutoa kadi, na maana wao ndio wangeathirika zaidi. Sisi tunachohitaji sheria 17 ziende kutendeka. Waamuzi wa Morocco wanalalamikiwa kwa sababu hata ligi yao wanalalamikiwa. Tumeona timu nyingi zinalalamika waamuzi wa Morocco hawako fair play. Waje wachezeshe mpira mzuri. Sisi tunachohitaji refa yani afuate sheria 17 ndani ya pichi. Hayo ni majukumu ya wachezaji 22 wanaocheza. Kwa hiyo sisi tunachohitaji sheria 17 zitumike, na iwapo zitatumika vizuri, sisi tunapata matokeo.
Tukija kwa mchezaji Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mashabiki wa Young Africans wanajiuliza Chama aliwezaje kucheza dakika 120 ama kuna dawa zozote ambazo zimetumika kuongeza nguvu kwa wachezaji?
Yaani sasa hivi ndo wanajionyesha live. Unajua mtoto yule mtoto wa haramu anatoa kidole kwenye chupa, ndo anajionyesha kwamba wao ndo walikuwa wanatumia hizo dawa. Ujue nikwambie kitu, baada ya kuwadhibiti kila sehemu wanazofanya mambo yao ya ovyo, sasa hivi ndo wanafichua siri walizokuwa wanazifanya. Tumeelewa? Sisi ndo tulikuwa tunalalamika wachezaji wetu katika mechi zao wanaonekana hawajitumi na hawachezi, lakini Pacome anaonekana ana kasi ya hali ya juu kwa dakika zote. Baada ya kudhibiti vile vitu vyao vile vile vya ovyo vile, sasa hivi Pacome dakika hizo habarizi, anakuwa hoi.
Anachoka.
Tumeelewa? Kwa hiyo sisi maneno tuliokuwa tunayasema kwamba kuna vitu wanavitumia, sasa hivi ndio wanakuja kuonekana na vizuri, na wenyewe wamethibitisha hilo. Leo wanamwambia Chama kwa nini kacheza dakika 120 hajachoka. Ina maana wao kumbe walikuwa wanamtumia kwa staili hiyo huko, lakini Simba asili yetu ni kufanya mazoezi tu, kwa sababu mwalimu wetu Xavi anawajenga wachezaji wetu wawe physical. Ndio maana unaona wachezaji wetu walikuwa na game plan. Baada ya kuingia dakika 45 za kwanza, wale walicheza kama vile mpira wa ndondo, wamekimbia sana. Wachezaji wetu walikuwa wanachofanya wanaziba nafasi na walikuwa wanacheza mpira wana relax. Wao wamekimbia kama vile ndondo kapu. Huwezi kukimbia dakika 90 ukiwa unakabana wachezaji bora kama mchezaji kama mechi ya ndondo kapu. Wachezaji wao wakaenda baada ya kuongezwa ile extra time dakika 30, wachezaji wao nguvu za ndondo kapu zikaisha. Lakini kama wangekuwa hawatumii vitu vingine, mimi na uhakika wasingechoka.
Maana wanasema wale kwa kule Zanzibar walikuwa wanacheza imradi wacheze, wanasubiri siku ya kesho hapo Meja Isamuhyo.
Msemaji wao na kikoi chake. Msemaji wao na kikoi chake kama anacheza baikoko ndo alisema kombe lile ndo kipaumbele chao kuliko ligi.
Kwa wamebadilisha maneno.
Mimi sijui. Lakini msemaji na kikoi cheupe, kile kikoi cha mtu mkeo umemfurahisha, umempa mambo mazuri kakuvalia kikoi, ndo msemaji alivaa kikoi.
Na sisi tumekipenda kikoi kile cheupe, tunamwambia kwenye mechi ya Meja Isamuhyo avae kikoi cha papo, sababu akivaa kikoi anapendeza. Na shughuli ya kikoi si na ndo tumeifanya. Kavaa kikoi na mahaba tumempa.
Kama mnataka tena
Tunataka kikoi cha papo sasa kwenye Meja Isamuhyo. Lakini si tuwaambie mwamba wa Lusaka anapata chakula kwa wakati, anapewa posho kwa wakati, analala kwenye godoro ambalo linahimili mwanamichezo kulivaa na anaishi maisha mazuri, ndio maana yuko bora kwa dakika 120.
Kwani kule alikuwa aishi vizuri.
Maisha mabovu, wanataka sifa viongozi. Timu yao viongozi wao ndio wanataka sifa, lakini maisha yao tofauti na sisi. Wachezaji wetu wanaishi maisha mazuri sana, hatukwambie mtu.
Wanaolemaza ni mashabiki.
Na ndio maana juzi wamepewa maji kama ya wachezaji wanaokunywa Ulaya, watu wanajua ile dawa.
Ndio hapo hapo wanasema ile ilikuwa dawa.
Timu zote Ulaya zinakunywa maji ya rangi.
Ama diskola zile.
Timu zote Ulaya huwezi kukuta anakunywa maji ya kienyeji haya meupe. Timu gani wewe umeona? Timu zote Ulaya kubwa zinakunywa maji ya rangi.
Lakini inaonekana maji yalichanganywa na dawa pale.
Sasa haya kaonja nani maji yamechanganywa na dawa? Nimeona wachambuzi machawa isipokuwa makunguni wanataka tupimwe. Leo ndo wanaona tupimwe. Wakati mechi zinachezwa wachezaji wetu wanachoka, watu wanakimbia ovyo, walikuwa wadai kupimwa. Leo machawa leo na ndo wanadai tupimwe. Si hatuogope kupimwa, hata wapime afya, hata wapime nini, sio wachezaji wetu wako vizuri. Xavi anawapa mazoezi ya kujitosheleza.
Kuna dawa.
Mwanangu Xavi safi sana. Yeye anawapa mazoezi ya kujitosheleza. Si hatufanye mazoezi ya jogging. Wao sio wana mazoezi, wana mwalimu wa mazoezi ya jogging. Si sio mazoezi ya jogging, mazoezi ya football.
Kwa hiyo kuna mazoezi ya college na mazoezi.
Wao yule mwalimu wao si bouncer yule wa mazoezi, anawapa ya jogging na karate. Sisi ya football. Ndio maana unaona vijana wanacheza, na tuwaambie kama wako tayari tupimwe, tutapimwa, watadhalilika wao.
Pointi 5 mtani amewazidi, na kesho kama akishinda kuna pointi 8, na mkitoa sare mnaweza tena kuweka gap na mtani wenu. Hiyo huoni kuna ugumu wote, na yeye anahitaji mchezo wote.
Ndio maana nikakwambia mechi ya kesho ndo target yetu Simba Sports Club. Sio Muungano Cup. Muungano ilikuwa mazoezi, ila target ya mechi hizi mbili dabi, mechi ya kesho tarehe 5. Na ndio maana tumekuwa makini sana kwenye mechi ya tarehe 5. Mimi niwaambie tu wana Simba, kesho twendeni Meja Isamuhyo tukapate raha.
Kwa hiyo uwanja mnaenda kujaza yenu ama ndo na wananchi pia wanaenda kujaza uwanja?
Sisi na ndio tunaojaza viwanja vya mipira, wengine wote wanafuatilia.
Kwa hiyo tutegemea tiketi zote zimeona.
Wakija wasipokuja, sisi family life wala haituhusu. Sisi tunasema twende Meja Isamuhyo, twende tukaangalie football, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, mashine zetu ambazo zilipata injury kidogo kwenye mechi ya Zanzibar zimerudi.
Injury ama ndio mliwaweka pembeni?
Walipata shida kama Ino Aura tuliona baada ya kuruka akagusa chini, misuli ilistuka, mwalimu akaona kwa sababu ana kipolo kingine akampumzisha akamweka mwingine. Alassane Maodo naye hivyo hivyo, lakini hata walikuja kulikava wamelikava vizuri. Dickson Kibabage na yeye baadaye akaingia kijana mdogo Mligo na yeye kafanya kazi yake, sababu hazina tunayo, lakini watu baada ya kutoka watu zile hazina walizoingiza zote zero. Lakini si hazina zetu. Umeona kama Rushine De Reuck angepata shida angeingia mbegu tuliyopanda. Maana tumepanda mbegu sasa hivi.